Ama ni sadaka ameichangia kwenye kazi unayoifanya ya Injili, sio uimbaji, maana mwimbaji ni mwinjilisti.
Sawa.
Lazima watu wasapoti Injili, lakini wale wanaobadilisha kwamba ni malipo, sio malipo,
Kwa hiyo unataka kuniambia samani, unataka kuniambia wale wanaosema kwamba bila milioni 5 siji, bila milioni 2 siji.
sio wokovu tena, sio huduma tena.
Haya, kuna wale ambao wanaalikwa waimbaji kadhaa na wachungaji kadhaa, amini labda na mhubiri mmoja au wawili, vyovyote vile. Tufanye example mmoja, waimbaji labda wawili, mhubiri kwenye bahasha akawekewa milioni 5, waimbaji kwenye bahasha wakawekewa 50,000 50,000. Hii imekaaje?
Tatizo nimesema ya kwamba ni jinsi walivyochukulia waimbaji.
Yaani wachungaji walivyowachukulia waimbaji.
Waimbaji just, wachungaji wanachukulia waimbaji kwamba kwanza, wachungaji wengi wanaamini ya kwamba waimbaji sio watu wameokoka,
Okay, wanaamini kama waimbaji ni wapagani.
ni wapagani.
Sasa wanafanyaje kazi na wapagani?
So ni mapokeo ya jinsi watu wamejiwekea, sio neno la Mungu. Biblia, karama zote zilikaa sawa, huduma zote zilikaa vizuri, but mtu karama ni tofauti. Ninaweza kuwa ni mwimbaji lakini mimi ni mwinjilisti, mimi ni mtume, ninaimba na ninasimamia kanisa, ninaimba na ninahudumia watu wengine, tofauti na uimbaji.
Wewe ni mchungaji.
Lakini kwa mapokeo hususan hapa Tanzania, niseme Tanzania, unajua mionekano ya wenyewe, jinsi tumejiweka sisi waimbaji wa nyimbo za Injili haionyeshi kwamba sisi tupo kihuduma,
Tunaonekana tuko kibiashara.
kibiashara, na ndio maana tumechukuliwa hivyo.
Okay.
Lakini ingekuwa kwamba sisi, ndio maana nimesema kwamba lazima tupate elimu. Mtu mwimbaji amesoma, amekaa chuo cha Biblia, anaelewa maandiko vizuri. Ukienda kutetea point hii ya kulipwa, uitetee vizuri, in fact kwenye neno la Mungu.
Okay, sasa hapo hapo umesema kwamba ni vile waimbaji wanavyochukuliwa kufuatana na walivyojiweka.
Yeah.
Sasa anyway, wamejiweka kwa level hizo ambazo wanachukuliwa na nukuu ulivyosema kwamba wachungaji wengi wanaamini kwamba waimbaji hawajaokoka. Sasa unafanyaje, unamwalikaje mtu madhabahuni ambaye hajaokoka?
Of course ni vyema, ni umaarufu, sio wokovu.
Ah, kwa hiyo wanawaalika kwa sababu ya wawaite watu.
Unajua wachungaji wengi wanatumia fursa waimbaji sio kwa sababu wameokoka, wanatumia umaarufu kwa kuvutia watu waje wasikilize neno la Mungu.
Ah, kwa kumbe mwimbaji akisema bila milioni 5 sija na haki.
Mtu kitu kimoja nielewe vizuri, kwa nini sisi hatupewe heshima na kuonekana kwamba sisi ni waimbaji ambao tumeokoka?